Tatizo la tatu ni la wapiga kura wenyewe. Wengi wetu tunafikiria kwamba tuna haki ya kikatiba ya kupiga kura, na tunafikiria hivyo kwa sababu ibara ya 5 ya katiba inasema kila raia wa nchi hii mwenye miaka 18 au zaidi ana haki ya kupiga kura. Kama tunafikiria kwamba tuna haki ya kikatiba ya kupiga kura, tunajidanganya. Hatuna haki hiyo kwenye katiba yetu. Nina maana gani ndugu zangu? Kwa katiba yetu ilivyoandikwa, zile zinazoitwa haki za kikatiba zinaanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 29. Haki ya kuishi, haki ya kuwa huru, haki ya maoni, haki ya kushiriki shughuli za umma, haki ya kupata ujira stahili kwa kazi, na haki hizo zinazoitwa haki za binadamu, hizo ndio haki za kikatiba. Kama kuna kitu hakijaandikwa katika hizo kuanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 29 ya katiba, hiyo sio haki ya kikatiba. Ukienda mahakamani ukasema nimekataliwa kuandikishwa kupiga kura, nimenyimwa haki yangu ya kikatiba, Mahakama Kuu itakutupa nje, kwa sababu hiyo inayoitwa haki ya kupiga kura haipo katika zile ibara nilizozisema. Maana yake ni kwamba tumewekewa inayoitwa haki, lakini hatuna namna yoyote ile ya kuitekeleza. Ikinyimwa hatuwezi tukaenda mahakamani, hatuwezi tukaenda popote, kwa sababu sio haki ya kikatiba. Matokeo yake katika hali halisi ni nini? Ya haki ya kupiga kura kutokuwa haki ya kikatiba. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba namba moja, hatuandikishwi kuwa wapiga kura kama sheria ya uchaguzi inavyosema. Sheria ya uchaguzi inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa kuandikisha wapiga kura angalau mara mbili katika mzunguko wa uchaguzi, yaani kati ya uchaguzi mkuu mmoja na uchaguzi mkuu unaofuata. Tume iandikishe wapiga kura mara mbili. Mara ya mwisho iliandikisha lini wapiga kura mara mbili katika mzunguko wa uchaguzi? Sasa hivi ndio inaandikisha wapiga kura na inatoa wiki moja moja kuandikisha wapiga kura ambao haijawaandikisha kwa miaka 5. Na matokeo yake ni kwamba kwa sababu ya muda mfupi, mamilioni ya Watanzania wenye haki ya kuandikishwa kupiga kura wanakuwa hawaandikishwi kwa sababu tume haifuati sheria, na kwa katiba hatuwezi kuenda mahakamani tukadai kwamba haki zetu za katiba za kupiga kura zimenyimwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kwa sababu ya haki ya kupiga kura kutokuwa haki ya kikatiba, kuna jambo ambalo mnalifahamu sana: kura feki, kura za maruhani, kura za uongo. Katika chaguzi za nchi hii sasa imekuwa kawaida kwa kura za uongo kuingizwa katika masanduku ya kupigia kura kwa mamilioni, na zinaingizwa na watumishi wa tume, zinaingizwa na mapolisi, zinaingizwa na usalama wa taifa na kadhalika. Niwapeni takwimu za tume za tatizo hili. Kwa mujibu wa taarifa ya tume kuhusu uchaguzi mkuu wa 2020, wapiga kura waliopiga kura ya wabunge Ya rais hatuifahamu, tunafahamu ya wabunge kwa sababu ipo kwenye taarifa ya tume. Wapiga kura waliopiga kura halali za wabunge kwa mujibu wa taarifa ya tume walikuwa takriban milioni 11 na laki 8. Lakini ukienda kwenye matokeo ya uchaguzi ya kila jimbo katika nchi yetu ambayo tume iliyochapisha tarehe 5 Januari mwaka 2021, ukajumlisha matokeo ya kura halali katika majimbo yote ya nchi hii, unagundua kwamba wapiga kura halali waliopiga kura za wabunge katika uchaguzi mkuu uliopita ni takriban milioni 8 laki 8. Kuna kura milioni 2 na laki 1 na ushee ambazo hazijulikani zilitokea wapi. Na hizo kura milioni 2 na laki 1 na ushee, asilimia 92 yake, kura zaidi ya milioni 2 zilipelekwa kwa wabunge wa CCM. Sisi Chadema tumegawiwa hizo kura haramu 148,000. Lakini kura zaidi ya milioni 2 zilipelekwa kwa wabunge wa CCM. Kura haramu kabisa. Sasa haya yanawezekana kwa sababu tume haiwajibiki kueleza mtu yeyote idadi halisi ya wapiga kura iliyowaandikisha. Tume haiwajibiki kufungua seva zake, kufungua huko inakohifadhi takwimu za wapiga kura kwa mtu yeyote. Na kwa sababu haiwajibiki kufungua seva zake kuonyesha inakohifadhia hizo takwimu, tume imekuwa pamoja na serikali na CCM wanatumia mianya hiyo kuingiza mamilioni ya kura feki katika kila uchaguzi. Sasa kura feki ni jambo la kawaida, na hii inaonyesha kwamba haki ya kupiga kura katika nchi hii ni haki yenye mashaka makubwa sana. La tatu, jambo la tatu linaloonyesha kwamba haki ya kupiga kura ni haki yenye mashaka kweli kweli ni mamlaka ya tume ya kufuta walioandikishwa kupiga kura. Sasa hapa naomba nitoe takwimu za Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kwa sababu tunazungumzia matatizo ya uchaguzi wa nchi hii. Kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kwa uchaguzi mkuu uliopita, wapiga kura zaidi ya 82,000 walifutwa katika daftari la wapiga kura la Zanzibar. Mgawanyo wao ni kama ufuatao. Pemba ambako inajulikana kwamba CCM huwa haishindi tangu mwaka 1995. Pemba wapiga kura 33,000 waliondolewa katika daftari la kudumu la wapiga kura la Zanzibar. Asilimia 24 ya wapiga kura wote walioandikishwa Pemba walifutwa na ZEC. Kumbuka ni Pemba ambako CCM huwa haishindi na haijai kushinda tangu mwaka 95. Ukija Unguja, wapiga kura 35,000 walifutwa kwenye daftari la wapiga kura Mjini Magharibi peke yake. Mkoa wa Mjini Magharibi, kwa mnaofuatilia siasa za Zanzibar, vile vile umekuwa ni ngome kuu ya upinzani. Kwa kila wapiga kura 100 wa Mjini Magharibi, wapiga kura 18 walifutwa katika daftari la kudumu la wapiga kura Zanzibar. Mikoa ambako wapiga kura, mikoa ambako CCM inaungwa mkono, Kaskazini Unguja na Kusini Unguja, wapiga kura waliofutwa ni wachache sana, takriban 7,000 na elfu kumi na 3 na ushe. Lakini jumla ya Zanzibar yote wapiga kura 82,000 walifutwa kwenye daftari la wapiga kura. Na hapa hatuzungumzii wale ambao walikataliwa kuandikishwa kuwa wapiga kura Zanzibar kwa sababu ya masharti ya ukazi ambayo ni sehemu ya masharti ya kuandikishwa wapiga kura Zanzibar. Ni hivi ndugu zangu, unaweza ukakaa Zanzibar miaka 2 na miezi 11, mwezi mmoja tu short of miaka 3, ukienda kuandikishwa kupiga kura hutaandikishwa. Ukiondoka Zanzibar ukaja Dar es Salaam ukakuta zoezi la wapiga kura kuandikisha wapiga kura linaandikishwa, ukaenda kwenye kituo cha kujiandikisha, utaandikishwa siku hiyo hiyo, mradi uwe raia wa Tanzania. Lakini unaweza ukawa raia Mzanzibari, umekaa Zanzibar miaka 2 na miezi 11 mfululizo, huna haki ya kuandikishwa kuwa mpiga kura. Hatuwezi tukazungumza kwamba katika nchi yetu kuna haki ya kikatiba ya kuwa mpiga kura. Tatizo la nne la mfumo wetu wa uchaguzi, na hili ndugu zangu mnalifahamu sana, ni tatizo la wakati wa kugombea, utaratibu wa uteuzi wa wagombea. Kwa sheria zetu za uchaguzi kama zilivyo, Tume ya Uchaguzi ina mamlaka ya kukuengua kama mgombea kwa sababu yoyote ile, uwe umetimiza masharti ya katiba yote. Ukikosea jina wanakula kichwa, ukikosea muhuri wanakula kichwa, ukikosea masharti ambayo sio ya kikatiba wanakuengua, kwa sababu sheria za uchaguzi zimetoa mamlaka makubwa kwa wasimamizi wa uchaguzi ambao, kumbuka nimesema ni wateule wa rais na rais ni mwenyekiti wa CCM. Wamepewa mamlaka makubwa ya kuengua wagombea. Kuna haki ya kukata rufaa kwenye tume. Ukienda kwenye tume ikakukatalia, huna mahali pengine popote pa kwenda mpaka baada ya uchaguzi. In fact, hata ukienda baada ya uchaguzi huwezi ukaishtaki tume, kwa sababu katiba imesema kwamba tume haiwezi kushtakiwa kwa jambo lolote inalolifanya wakati inatimiza majukumu yake kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kitu ambacho kimejitokeza katika chaguzi zetu tangu mwaka 95 na kimetia fora sana tangu mwaka 2019 ni kuenguliwa kwa wagombea wa vyama vya upinzani. Tangu tumeanza chaguzi hizi za vyama vingi, uchaguzi mkuu ambako idadi ndogo zaidi ya wagombea walienguliwa ni uchaguzi mkuu wa 2015, na wote mnajua kwamba katika uchaguzi mkuu huo vyama vya upinzani vya Ukawa vilifanya vizuri sana. Lakini hata kwenye uchaguzi mkuu huo wa 2015 alienguliwa mgombea mmoja wa upinzani. Mwaka 2020 kwa mara ya kwanza katika historia waliengua wagombea 28 katika majimbo 28. Kuna wabunge 28 wako bungeni leo ambao hawajapigiwa kura na mtu yeyote kwa sababu ya mamlaka ya wasimamizi wa uchaguzi ya kuengua wagombea. Na kwa upande wa madiwani, kama nilivyosema, madiwani 872 walienguliwa, walipita bila kupingwa kwa sababu ya kuenguliwa kwa wapinzani. Sasa kitu kimoja nafikiri ni muhimu kukifahamu hapa. Tangu tumeanza chaguzi za vyama vingi mwaka 95 haijawahi kutokea Na kwa utaratibu huu tusitegemee itatokea kwa mgombea yeyote wa Chama cha Mapinduzi kuenguliwa, kwa sababu mfumo wa uchaguzi ni mfumo wa rais na mwenyekiti wao wa chama. Wote wanaousimamia ni watu wa rais, na kwa sababu hiyo hawawezi wakaengua wagombea wa kwao. Kwa tatizo la nne kubwa la mfumo wetu wa uchaguzi ni hiyo engua engua ya wagombea. Tatizo la tano, utaratibu mzima wa kampeni za uchaguzi. Na tunapozungumzia kampeni za uchaguzi hatuzungumzii mikutano ya hadhara peke yake. Tunazungumzia vile vile matumizi ya vyombo vya habari kutangaza masuala yanayohusu uchaguzi mkuu. Kwa mwaka 2020, kwa utafiti uliofanywa na ile taasisi ya Profesa Rwekaza Mukandala ya REDET ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, kwa matangazo yote ya vyombo vyote vya habari yaliyotolewa wakati wa uchaguzi mkuu, 57% ya matangazo yote yalikwenda kwa CCM peke yake, ya vyombo vyote vya habari, viwe online, viwe radio, viwe televisheni, viwe magazeti na kadhalika. 57% ilikwenda kwa CCM. 43% iliyobaki, sehemu kubwa yake 37% ilienda kwenye vyama vidogo vidogo, vile vyama ambavyo kwa taarifa ya tume kwa ujumla wao havikufikisha hata 3% ya kura zote za wabunge na za rais. Vilipata 37% ya matangazo yanayohusiana na uchaguzi. Sehemu iliyobakia 6% ni matangazo yaliyopelekwa kwenye vyama vikuu vya upinzani Chadema na ACT. 6%. Vile vyama ambavyo huwa havifikishi 3% kwa ujumla wao vilipata 37%. Vyama vikuu vya upinzani vinavyoisumbua CCM vilipata 6%. Na kwa mujibu wa taarifa hiyo ya REDET, hiyo 6% sehemu kubwa ilikuwa ni matangazo hasi, matangazo yanayoonyesha vyama hivyo viwili au wagombea wake hawafai kuchaguliwa, hawafai kuaminiwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakati wa kampeni matumizi ya vyombo vya habari hayako sawasawa, na matumizi ya vyombo vya habari yana mchango mkubwa katika ushindi. Ukienda kwenye mikutano ya kampeni, naomba tukumbuke ni wagombea gani ambao walifanyiwa vurugu na jeshi la polisi au usalama wa taifa. Mimi mikutano yangu mitatu ilipigwa mabomu ya kutoa machozi na mapolisi na kuvunjwa, na mahali pengi tu nilikatazwa hata kufika, na kuna kipindi nikatengenezewa kesi nikazuiliwa kufanya kampeni kwa siku 10. Chama cha ACT Wazalendo walifanyiwa hivyo hivyo kule Zanzibar. Kwa upande wa wabunge hali ilikuwa hivyo hivyo na udiwani. Wagombea wengi wa Chadema na wa ACT aidha walizuiliwa kufanya kampeni au waliadhibiwa kwa namna zingine nyingi. Mikutano yao ilivunjwa na mapolisi na usalama wa taifa na kadhalika. Kwa hata wakati wa kampeni ni shida tu kwa vyama vya upinzani. Hilo ni tatizo la tano la mfumo wetu wa uchaguzi. Tatizo la sita, ndugu zangu, la mfumo wetu wa uchaguzi ni yanayotokea siku ya uchaguzi.
Na tunapozungumza siku ya uchaguzi, tunazungumzia kipindi kuanzia kuapishwa kwa mawakala, kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Hapa pia kitu ambacho kimekuwa ni cha kawaida katika chaguzi za Tanzania ni kwamba mawakala wa vyama vikuu vya upinzani hawataapishwa. Wakiapishwa majina yao hayatapelekwa vituoni. Wachache watakaopelekwa majina yao vituoni wanaweza vile vile wakazuiliwa, au wakiruhusiwa kuingia wanaweza wasifike mwisho wa siku ya uchaguzi. Mwaka 2020 zaidi ya 75% ya mawakala wa Chadema nchi nzima walizuiliwa kuingia katika vituo vya kupigia kura. Na sio sisi peke yake. Mwaka jana hali ilikuwaje kwenye uchaguzi wa mitaa na vitongoji na vijiji? Mnakumbuka kesi iliyowakabili mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbowe na viongozi waandamizi wa chama kuanzia mwaka 2008 na 18 iliyotokana na jeshi la polisi kuvunja maandamano ya Chadema na kumuua yule binti mwanafunzi aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT, Akwilina Akwilini. Ilikuwa ni kesi iliyotokana na matatizo ya kuapisha mawakala wa vyama vya upinzani. Sasa tatizo sio mawakala tu, tatizo vile vile liko kwenye upigaji kura. Nimezungumzia kura feki, liko kwenye kuhesabu kura, liko vile vile kwenye kutangaza matokeo halali ya uchaguzi. Imekuwa ni kawaida ya nchi hii kwa polisi kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, kunyakua masanduku ya kura na kwenda kuwatangaza wagombea wa CCM kuwa washindi hata pale ambapo hawajashinda. Na yeyote anayebisha anakabiliwa kwa mabomu ya machozi au kwa risasi za moto za jeshi la polisi na watu wa usalama. Sasa ndugu zangu, matatizo haya ya siku ya uchaguzi ni makubwa na wote tunayafahamu. Baada ya uchaguzi kitu gani huwa kinatokea? Mmehujumiwa kuanzia kutengeneza majimbo, mkahujumiwa kwenye kuandikisha wapiga kura, mkahujumiwa kwenye kuteua wagombea, mkahujumiwa wakati wa kampeni, mmehujumiwa siku ya kuapisha mawakala, hujuma siku ya kupiga kura. Inakuwaje baada ya kura kuwa zimepigwa na matokeo yametangazwa? Na hilo ni eneo la saba ambalo ni tatizo la mfumo wetu wa uchaguzi. Kinachotokea ni haya yafuatayo. Kwanza, uchaguzi hauishi siku ya kupiga kura na kutangaza matokeo. Uchaguzi unakwisha tume inapochapisha matokeo ya uchaguzi wote, jimbo kwa jimbo, nchi nzima. Hiyo ndiyo sheria ya uchaguzi. Na hiyo ni muhimu kwa sababu gani? Ukichapisha matokeo ya uchaguzi jimbo kwa jimbo nchi nzima, unajua kwamba kuna idadi kiasi gani ya kura za wabunge, ili uweze kujua vyama vitapata pesa ya ruzuku kiasi gani. Kwa sababu kwa sheria zetu fedha ya ruzuku, nusu ya fedha ya ruzuku inayotoka serikalini kwa ajili ya vyama vya siasa inagawiwa kwa vyama ambavyo vimepata 5% au zaidi ya idadi ya kura halali zilizopigwa kwa wabunge. Kwa matokeo ya uchaguzi yasipochapishwa sawasawa, maana yake ni kwamba vyama husika havitatendewa haki kwenye fedha, kwenye mgao wa fedha za ruzuku. Kumbuka, nataka tu ufikirie. Nimesema kwamba kwa takwimu za mwaka 2020 kuna kura feki milioni 2 na ambazo zilipelekwa CCM. Kura ambazo Chadema ilipata ambazo zimetangazwa na tume ni kura milioni 2 na laki 2. Hizo kura milioni 2 na laki 2 kwenye mgao wa ruzuku zinatupatia shilingi milioni 107 kila mwezi kama ruzuku. Hasa fikiria kura milioni 2 za uongo ambazo zimekwenda CCM. CCM inaweza ikawa inapata fedha kama inazopata Chadema kwa kura feki milioni 2 zilizoingizwa kwenye takwimu za uchaguzi wa mwaka 2020. Inapata pesa zaidi, inapata pesa ambazo haizistahili kwa sababu ya utangazaji usiofaa wa matokeo ya uchaguzi. Hilo ni la kwanza. La pili, tunapataje wabunge wa viti maalum? Tunapataje wabunge wa viti maalum? Kwa mujibu wa katiba, ili chama kistahili kupata wabunge wa viti maalum, kinatakiwa kiwe kimepata idadi ya kura halali walizopigiwa wabunge, sio rais, sio madiwani. Idadi ya kura halali walizopigiwa wabunge na chama kikapata 5% au zaidi ya kura zote. Ukipata 5% una 5% ya wabunge wa viti maalum. Ukipata 4.9% hupati mbunge wa viti maalum hata mmoja. Sasa fikiria takwimu za uchaguzi mkuu uliopita. Kwa taarifa ya tume, Chama cha Mapinduzi kilipata 78% ya kura zote halali walizopigiwa wabunge mwaka 2020. Idadi kamili ya viti maalum katika bunge letu la sasa ni viti 113. Sasa fanya 78% ya viti 113 uone CCM ilitakiwa kupata wabunge wangapi halali wa viti maalum. Hesabu zangu zinaniambia kwamba kwa 78% ya kura zake CCM ilistahili kupata wabunge 88 wa viti maalum. Ukienda kuhesabu wabunge wa CCM wa viti maalum leo wako 94. Hao sita wa ziada imewatoa wapi wakati ina 78% ya kura halali za wabunge? Takwimu hizo hizo zinaonyesha kwamba Chadema ilipata 16% ya kura zote halali za wabunge. Hiyo 16% ya kura zote halali za wabunge ilistahili itupatie viti maalum 18. Huyo wa 19 ametoka wapi? Kwa kura ipi? Kwa kinachotokea ni kwamba kilichotokea 2020 ni kile kilichotokea 2005 utaratibu huu ulipoanza, kikatokea 2010, kikatokea 2015. Zile kura za vyama vidogo vidogo ambazo havifikishi 5% zinakusanywa pamoja, zikikusanywa pamoja zinazidi 5%. Halafu wanafanya idadi ya wabunge wanaoweza kupatikana hizo asilimia ya kura zilizo za hivi vyama vidogo vidogo. Kwa mwaka 2020 jumla ya kura zote za vyama vidogo vidogo ilikuwa 6%. Na kwa hiyo kanuni ya 5% ya kura ikupatie wabunge viti maalum, Kuna viti saba, sio sita, viti saba vya wabunge wa viti maalum ambavyo vilipaswa viende kwenye hivi vyama vidogo vidogo. Kwa sababu havijafikisha 5% havikupata hata kimoja. Tume ilichofanya kwenye viti hivyo saba ikaipa CCM 6, ikaipa Chadema kimoja. Kwa tume CCM kwa bunge hili ina viti sita ina wabunge sita wa viti maalum ambao ni haramu. Haikuwastahili kwa sababu haikufikisha hiyo idadi ya kura halali za wabunge. Na vivyo hivyo kwa wale wanaoitwa COVID-19 tulipaswa tuwaite pengine COVID-18, kwa sababu asilimia ya kura tulizopata haitoshelezi kuwaita COVID-19. Ni kwa sababu ya utaratibu mbovu wa kutangaza matokeo ya uchaguzi baada ya uchaguzi. Na mara nyingi sisi uchaguzi ukishapita tumeliwa vichwa, tunajipanga kwa uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo mfumo wetu wa uchaguzi unatunyima viti maalum, unatunyima ruzuku halali. Nimesema hilo ni tatizo la saba. Kitu gani kinatokea kukiwa na migogoro? Tangu tumeanza kufanya chaguzi katika mwaka wowote wa uchaguzi mkuu, haijawahi kutokea, pamoja na vurugu zote tunazofanyiwa, haijawahi kutokea katika mwaka wowote wa uchaguzi mkuu wabunge watano wakaenguliwa na mahakama kwa sababu ya makosa walioyafanya wakati wa uchaguzi. Huwa ni mmoja, wawili, watatu sana sana. Ikitokea mahakama ya rufani haijamrudisha, mimi kwa ufahamu wangu hatujawahi kuvuka wabunge watatu wameng'olewa na mahakama. Pamoja na uchafu wote wa chaguzi zetu, pamoja na fujo zote za uchaguzi wetu. Nachotaka kusema, waheshimiwa wananchi, ni kwamba mfumo wetu wa uchaguzi, mfumo wetu wa kutatua matatizo yanayotokana na uchaguzi haufai. Unahalalisha wizi wa kura, unahalalisha fujo za uchaguzi, unahalalisha maovu yote ambayo tumeyaona katika chaguzi zetu. Kwa utaratibu wa kutatua migogoro ya uchaguzi mahakamani vile vile haufai. Na haufai sio tu kwa sababu ya ugumu wa kutimiza hayo masharti yaliyowekwa na sheria za uchaguzi, haufai vile vile kwa sababu ya vizingiti vingine. Katiba inasema ukienguliwa inabidi usubiri uchaguzi upite ndio uende mahakamani. Huwezi ukaenda mahakamani kupinga uchaguzi kabla haujafanyika. Na ukienda kwenye mahakama ukiambiwa lipa pesa milioni 5 kwa kila unayemshtaki, usipokuwa nazo ndio mwisho wa kesi yako, ndio mwisho wa madai yako. Sasa ndugu zangu, nimezungumza kwa kirefu matatizo ya mfumo wetu wa uchaguzi. Matatizo haya yote yanaturudisha kwenye swali langu la kwanza nililoliuliza. Tutegemee kitu gani tukienda